Ndugu zangu mashemasi, tutakutana pia tunapoelekea uchaguzi. Sasa ni wakati ambapo tumejijengea tabia ya kujenga uadui wa hali ya juu. Ndani ya chama kimoja kuna uadui, ndani ya vyama vyote kuna uadui kati ya chama na chama. Ni waumini wetu. Tunahitaji kuambia ufalme wa mbinguni umekaribia, tubuni na kuiamini Injili, pendaneni. Mwenzako akichaguliwa, wewe usichaguliwe, usianze kujenga uadui na kuacha kusaidiana tu kwa sababu fulani ni mwanachama ya chama fulani, kwa sababu fulani amenishinda katika uteuzi wa kwanza kwanza. Ni tabia ya wapi hiyo? Kwa nini tuanze kujenga uadui wa kijinga namna hiyo? Hawa ni watu wetu, tuwahubirie kwamba uchaguzi sio sababu ya vita, sababu ya kuchukiana. Tunahitaji kujenga amani ya kudumu. Wakati mwingine mashemasi, mkiwa mapadri, mtaambiwa nyinyi mnataka kuingia siasa, vueni magwanda yenu, njoni kwenye siasa. Hii siyo siasa. Kumhubiri mtu aache ushoga siyo siasa, ni amri ya Mungu. Haujaumbwa hivyo wewe mwanaume kutembea na mwanaume mwenzako, hujaumbwa hivyo wewe mwanamke kutembea na mwanamke mwenzako. Ndio maana Adamu alihangaika kuchagua na Mungu akatambua, akamchagulia mtu, akamtengenezea mtu. Kwa hiyo mashemasi, tumekusanyika hapa kuwapa nguvu ya kiimani, nguvu ya kiibada na nguvu ya kisadaka. Hubirini bila uoga. Kaa la moto limepitishwa kwenye midomo yenu, dhamiri zenu zimefinyangwa kwa miaka 8. Msiogope. Palipo na uchafu wowote kemeeni, palipo na fujo yoyote tafuteni kujenga amani, palipo na mfarakano wowote tafuteni haki, amani na upendo, lakini hasa haki. Hubirini juu ya haki, upendo na amani.